Uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, hii ni Furaha TV. Tunakutana hapo na michezo kwenye Sports Gallery kuweza kupashana na kujuzana yale yote ambayo yamejiri kimichezo kutoka nchini Tanzania pamoja na duniani kote. Anaitwa Nteze ndio jina langu, niko sambamba pamoja na wewe kuweza kupasha habari na yote yaliyojiri kimichezo kutoka hapa Furaha TV. Karibu sana. Na machache kati ya mengi ambayo tuko nao leo, tutaangazia ule mpambano mkali wa masumbwi unaosubiriwa hapa nchini Tanzania wa Dullah Mbabe pamoja na Twaha Kiduku. Nani atafanikiwa kuondoka na gari aina ya Crown Athlete? Hii ni swala la kusubiri na kuona. Lakini pia aliyekuwa mchezaji wa Simba Sports Club Jose Luis Miquissone ametoa shukrani za dhati kwa timu ya Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania. Amezungumza nini? Tutarejea hapa. Klabu ya Tottenham Hotspur pamoja na West Ham wote wanataka saini ya beki wa Chelsea Mfaransa huyu Kurt Zouma kwa paundi milioni 25. Hii ni Sport Gallery. Karibu sana. Kuelekea mpambano mkali wa kukata na shoka kati ya mabondia wawili kutoka nchini Tanzania, Dullah Mbabe pamoja na Twaha Kiduku, umezidi kushika hatamu kwa wadau mbalimbali wa masumbwi hapa Tanzania na nje ya nchi mara baada ya leo kukutana kwenye face off na kutunishana misuli katika ukumbi wa Ubungo Plaza uliopo jijini Dar es Salaam. Aidha, watu mbalimbali wamejitokeza katika viwanja hivyo, huku wengine wakisubiri kwa hamu kuona ni nani atakayeweza kuibuka mshindi katika pambano hilo. Pambano hilo linatarajiwa kufanyika hiyo kesho katika ukumbi huo wa Ubungo Plaza kuanzia saa 1 kamili jioni. Lakini niwakumbushe, pambano lililopita Twaha Kiduku aliweza kumpiga Dullah Mbabe kwa points. Sasa je, Dullah Mbabe atakubali kupigwa tena kwa mara ya pili na Twaha Kiduku? Hili ni suala la kusubiri na kuona. Lakini hapa nakutana na wale wazee wangu wa Kiswahili wananiambia, kijana wangu, siku zote hakuna kitu kigumu kama kutafuta jino bora kwenye mdomo ulioza. Na sasa hebu tugeukie pale Msimbazi. Mara baada ya aliyekuwa mchezaji wao Jose Luis Miquissone kuondoka Simba, hatimaye mchezaji huyo ametoa shukrani za dhati kwa klabu hiyo, kuanzia kwa wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na hata mashabiki pia. Huku aliyekuwa mkuu wa idara ya mawasiliano Haji Sunday Manara alisema mchezaji huyo alikuwa ni mchezaji mwenye uwezo wa kipekee sana. Lakini kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, timu ya Coastal Union kutoka kule jijini Tanga, wao pia wamesema wamejipanga vizuri kuhakikisha msimu ujao wanafanya vizuri zaidi kulinganisha na msimu huu uliopita. Na sasa tuangalie kimataifa. Kutoka Bernabeu mpaka Emirates, Martin Odegaard amekamilisha usajili wa kwenda Arsenal kwa dau la pound milioni 30 kutoka Real Madrid mpaka Arsenal. Wakati huo huo, The Gunners wanakaribia kumnasa goalkeeper Aaron Ramsdale kutoka Sheffield United kwa paundi milioni 30. Kwingineko kule Manchester City wanataja kuwapiga bei wachezaji wao wawili ambao ni Bernardo Silva na Gabriel Jesus. Je, usajili wa Jack Grealish utazaa matunda kunako klabu hiyo msimu huu? Tusubiri tuone. Na Spurs pamoja na West Ham United nao wanataka saini ya Chelsea kwa beki Mfaransa Kurt Zouma kwa ofa ya pound milioni 25. Waswahili wa zamani wanasema usipouanika utautwanga mbichi. Hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gallery, lakini pia niendelee kukushukuru mpenzi mtazamaji ambaye uliweza kuwa na mimi mwanzo mpaka sasa hivi tunafikia tamati. Anaitwa Nteze ndo jina langu. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kinachokuja. Asante na kwaheri.